Hizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ErastoBe Food Product. Leo kuna vitu ambavyo nakuletea mbele yako hapa kama unavyoona. Kuna carrot. Carrot moja nzuri sana ya, lakini pia kuna machungwa kama moja hivi kuna chungwa, lakini pia kuna kitunguu saumu, garlic tunaita garlic kwa Kiingereza. Na hivi ni vipunje vyake, vipunje vya garlic au kitunguu saumu. Sasa huu mchanganyiko unaenda kufanya nini katika mwili wako? Huu mchanganyiko inaenda kusafisha mwili. Inaenda kufanya kitu kinachoitwa detoxification. Kwa wale ambao wanahemahema bila sababu, au unakuta mtu mwingine akitembea kidogo anahemahema sana, akikimbia kidogo anahemahema sana, anachoka ghafla, basi tumia mchanganyiko huu kwa sababu yawezekana au ni kiashirio cha kwamba mafuta yamejaa kwenye moyo ama una pressure. Sababu inaweza kuwa ni nyingi, lakini hivi vitu ukivitumia vinaweza vikakusaidia na ukapata matokeo mazuri ndani ya muda mfupi. Unachotakiwa kufanya, unachukua chungwa kama hili, ukaliosha vizuri kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi, then unakatakata vipande vipande vidogo vidogo bila kutoa mbegu, bila kutoa maganda. Umeona? Alafu unaweka kwenye blender, unakuja unachukua kitunguu saumu, unamenyamenya vipunje vyake hivi vidogo vidogo. Kuna aina kama mbili au tatu za vitunguu saumu utakuja kuelekeza na ambayo inafaa ni hipi, ingawa zote zinaweza zikafaa, ingawa sasa hivi kuna kisasa pia, lakini tumia vile vidogo pia. Kwa hiyo unachukua hizi vipunje, unamenya, unaongezea. Chungwa utachukua moja, lakini vitunguu saumu chukua punje kama 10, unaona, unaweka kwenye blender. Alafu unachukua karoti yako unakatakata vidogo vidogo, alafu unaongezea pale. Unachukua karoti moja, yawezekana isiwe kama hii, lakini inakaishia hapa, sio mbaya, ukaweka hapo. Alafu uka blend, unaweka maji yako safi na salama, una blend. Kwa hivyo kama ni chungwa moja, vitunguu saumu punje 10 na karoti moja, unaweza kutumia lita moja, lakini lita moja inaweza kafaa zaidi. Saga ilainike kabisa, saga ilainike kabisa. Baada ya hapo chuja. Unaona, ukishachuja basi kunywa glasi moja kutwa mara mbili, angalau ndani ya siku 7 hadi 14, basi utapata matokeo mazuri na hiyo hali itatoweka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu atakusaidia sana. Lakini ni vizuri ukaepukana na vyakula vya mafuta mafuta, kama chapati, mandazi, vitumbua, chips, keki, wali kwa wingi ni hatari sana. Nafikiri umeelewa, na kama hujaelewa basi usikose kucomment na kupiga simu ili tueleweshane vizuri, kwa sababu tunataka tusaidiane. Ya, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.